Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi cha Twende Jikoni, kipindi kinachoruka kila Ijumaa saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili usiku hapa hapa ST Bongo, channel namba 161 antena na 401 dish. Kama kawaida yetu uko na mimi Muton Paul, lakini pia lazima tuwe tuna chef ambaye anatufundisha mapishi na pia atuambie ni nani anafanya nini na anatupikia nini siku ya leo. Mambo vipi?
Mambo poa, niambie udugu wangu.
Queen of Swahili, Swahilini, ehe.
Sio shida zangu. Ndo mie Suzy Bale, malikia wa Uswazi namba 1 mie, 2 mie, mpaka 5 mie.
Nataka utuambie sasa, uambie wa Tanzania wewe ni nani, unafanya nini, lakini pia jikoni kwetu leo unatupikia nini na unatumia nini kupikia chakula chetu cha leo?
Mie Suzy Bale, malikia wa Uswazi, sio shida zangu. Leo niko Twende Jikoni, ndo habari ya mjini. Leo ningependa kuwapikia ugali na miguu ya kuku na utumbo. Sio yani ninapomzungumzia kuku ina maana nimezungumzia miguu, nimezungumzia utumbo, nimezungumzia kichwa. Na inawezekana kutokana na hali yetu pia na bajeti na mambo yetu mengine ya kidunia.
Yes. Yeah, yani exactly. Kwenye kipindi chetu sisi tunafundisha bajeti zote. Kama mtu una uwezo wa kupika chakula chako kizuri, unapika. Lakini pia kama ni mtu wa hali ya chini, unapitia baadhi ya mambo. Pia kupika miguu ya kuku tunakuelekeza kama dada yetu atakavyotuelekeza siku ya leo.
Sina neno, sina neno.
Kwenye chakula chetu leo nataka kujua unatumia nini kutupikia chakula chetu?
Natumia kitunguu, nitawekea carrot, nitawekea pilipili hoho, nitaweka nyanya, lazima nitatia ndimu, pilipili pamoja na kitunguu saumu. Hii inapika mchemsho na inawezekana. Hii pia unawezekana wewe mwenye bajeti yako au wewe mwenye mambo mengi ya mikopo.
Okay.
Una save hapa, utagombana na asa.
Kweli?
Huwezi kugombana nao, lakini sasa kuna watu ambao wanataka kushindana na mtu nyumba ya pili.
Yeah.
Kapika biliani kuku na yeye akanue kuku. Kuku naye bei, lakini huyu kuku.
Okay, sawa. Kwenye mapishi yetu ya leo unaanza kupika nini?
Nitaanza kwanza kupika roast la miguu ya kuku, ni mchemsho.
Kwa nikugaie sufuria.
Sina mambo mengi. Sina neno kwenye sekta ya upishi. Habari ya mjini ndo hiyo. Alafu utaniambia Suzy Bale sijala kuku, nitakuelewa.
Awe, haiwezekani.
We! Sio kweli.
Ehe. Procedure ya kwanza ni waoshe au tayari?
Hiyo ni sekta ya kwanza jamani. Lazima kwanza lazima kwanza tumuoshe kuku. Anakuwa na shombo shombo, aidha anakuwa na michanga, kuhatarisha afya ya mlaji na familia yako.
Sasa Suzy, kwa mtu ambaye hakujui, anatamani kukufahamu siku ya leo kwa mfano. Nataka utupe introduction. Wewe uniambie wewe ni nani kwa kifupi zaidi, wewe ni nani, ulifikaje hapo, ulianzia wapi? Story yako kwa ufupi.
Okay. Mimi historia yangu fupi ni Suzy Bale, ni mchekeshaji. Mimi pia ni biashara of course. Una tangazo lako, una biashara yako, unaniita Suzy Bale na kuja kukufanyia tangazo. Pia ni MC, sina neno, sio shida zangu, sina baya, ulipo nipo, unavotaka mimi nataka, unavopenda mimi napenda, hapo I like.
Okay, yani mpaka umefika ukawa mtangazaji. Ilikuwaje? Yani wewe ni mkazi wa Dar es Salaam?
Mimi unasema?
Yaani umezaliwa na umeishi Dar es Salaam?
Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, nimekulia Dar es Salaam. Mimi kabila langu Makonde, upande wa mama Mgindo, sio shida zangu.
Ni kitu gani kilikufanya hadi ukaingia kwenye uchekeshaji? Ni mtu alikuona kipaji chako au wewe mwenyewe ulikitambua kipaji chako ukaamua kuingia?
Mimi kipaji nilikuwa nacho ila sikukitambua kama nina kipaji, ila nilikuwa na ugomvi na wabeba taka, ila taka. Nikawa ninachengesha. Kweli dada aliniachia mimi wale watu wa taka sikuwapa, wakanikuta kwa mjumbe kwa Bidoto, Doto Melayo mapacha. Baada ya kuniona ule mbeba taka yuko juu, anabeba taka lakini akawa yuko na mie chini, ananirushia maneno.
Nikuwekee jikoni.
Mimi nikaona sio kweli.
Ngoja kwanza. Turudi jikoni kwanza. Nikuwekee, nikuwashie moto, nikuwekee chemke.
Niwashie moto, mambo yangu niachie mwenyewe.
Okay, sawa.
Naomba niwashie mimi mambo ya gesi na mimi tofauti. Shazoea majiko yetu ya mkaa sisi.
Sijali.
Maana naona mambo mengi hapo. Plate ziko 4. Sasa sijui inawashwa ipi ya ipi. Basi baada ya wale kuniona kwa usalama zaidi lazima kwanza nikanawe, sio shida zangu. Usalama wa mpishi lazima kwanza anawe. Kwa sababu sasa hivi malazi yako mengi, matatizo kibao. Moja kidogo kwanza sufuria.
Moto ya.
inakauka. Basi baada ya kuniona shogangu limbeba taka akaanza kunitupia maneno, na mimi ndipo hapo na mimi nikamrushia vipande vyangu.
Maneno.
Ndio kuna kaka anaitwa Daz, mtu wangu, kakaangu wa ukweli wa faida, ndio akawa amenichukua. Baada hapo katika kuposti mambo yakajipa, mambo yakaenda. Ndio mpaka leo Suzy Bale hali maarufu, sio shida zangu, malikia wa uswazi, nikilala gudi nikiamka okay, sina umaoma za hapa na pale.
Kwa hiyo siku ya kwanza ilikuwa ni mtu alikuona ukiwa unagombana na mtu akaona hichi kipaji hichi.
Nabeba taka.
Akaamua kukuchukulia pale.
Baada ya kurusha sasa, fanya kama unaona nilivyokuwa natafutwa na kina Juma Lokole na Maimartha marehemu Mwenyezi.
Ah, kwa hiyo ni mtu alichukua video. Okay, akajirusha ikaenda viral.
Kaenda value. Sasa ndio nikawa natafutwa na kina Dida na kina Maimartha. Natafutwa, mimi nimefanya kitu gani, nimeyazua yapi mie? Kumbe maskini Mungu akawa anakuja kama kunioji.
Yeah.
Basi ndio hivyo, ndio hivyo, ikawa hivyo.
Kwa mara ya kwanza unakuja kuhojiwa kama unakuja kuhojiwa na waandishi wa habari, kwako ilikuwa ni experience ya namna gani?
Kwangu ilikuwa surprise kwanza kubwa, alafu bahati nzuri mimi Suzy Bale ni mtu ambaye napendwa na kila mtu, sina neno.
Ita.
Sina baya. Napendwa na kila mtu. Of course kwanza mimi jina langu hili toka zamani Suzy Bale, ni yani kwanza mimi almaarufu kabla hata sijakuwa kwenye industry. Nilikuwa najulikana ni mtu mwenye upendo, ni mtu mwenye kupendwa na watu.
Kwenye stage yako ya comedy ulivyoanza mpaka sasa hivi, unaweza ukatuelezea kwa ufupi ni ulianza kama content creator, yani labda TikTok, au ulianza kufanya yani comedy yako unaifanyia kwenye upande gani? Kwa sababu kuna comedy ambao wanapanda stage wanachekesha, kuna comedians ambao wao wanafanya content.
Mimi ni biashara, TikTok nipo, upande wote nipo, Instagram nipo, kote kote nipo. Ila pia mimi ni biashara, nimepata matangazo, nimepata ubalozi na Charo Ladies Point, nimepata ubalozi Mama T Manywele, nimepata ubalozi Farim Fashion Designer, nimepata ubalozi wa viatu Kariakoo Plus, pia nimepata ubalozi wa Joyce Fashion Designer pia. Nimepata matangazo mengi tu kwenye kampuni mbalimbali za kutangaza. Mchemsho upo hivi. Mchemsho kwanza hauna mambo mengi. Mchemsho hauna.
Mambo mengi.
Oh.
Kila ukiweka unasema.
Okay. Haya.
Kwa hapa
Mchemsho hauna mambo mengi. Nimeona tu vitunguu kidogo vimeshaanza kubadilika kara, ndipo hapo nachukua miguu yangu ya kuku pamoja na utumbo na changanya kwa pamoja.
na utumbo.
Huu ndo unaitwa mchemsho. Yaani vitu ambavyo haukaangi, mchemsho. Sio mpaka uweke nyanya, uweke kitunguu, ukaange viwe rangi ya brown, hapana. Kila kitu unatia umo umo. Huu ndo mchemsho. Na sikwambie mtu anayekula kuku roast na anayekula mchemsho dabo vichwa na miguu, fanya kama unaona, fanya kama ulikuwepo. Yaani hapa utapenda wewe. Hii ndo inaitwa bajeti. Ukitaka kugombana na mtu ambaye amekukopesha, utakuwa wewe tu ndo mwizi wa fadhila.
Una shida.
Wewe ndo utakuwa una matatizo. Kwa sababu gani? Inawezekana.
Inawezekana kabisa kuwa na bajeti yako.
Usitake kushindana na tajiri.
Yeah.
Siku ikitimia unataka kula kuku mzima unakula. Sasa ndo hali yako ya chini ndugu yangu, huyo kuku utamla. Huwezi kumla na bei yake alivyokuwa iko juu juu.
Kwa hiyo unakula kwa inawezekana.
Sasa mambo kama haya inawezekana. Na watu kama nyinyi mkitembeleaga sisi watu wa Uswahilini, mimi nishapika hivi huwezi kuamini. Kuna watu mpaka wananiita majumbani niende nikawapikie.
Ushafikiria kufanya biashara ya chakula labda?
Mimi nishauza ubwabwa, nishauza ugali, nishafanya biashara hizo. Tena ugali nilikuwa nauza bei poa sawa sawa na bure.
Ni kitu gani kilikufanya umeamua kuacha yani biashara ya chakula? Ni kitu gani ambacho ni challenge gani ulikutana nayo ukaamua kuacha biashara ya chakula?
Challenge ya biashara, mazoea na biashara pia. Kwa sababu mtu akishakujua, niletee pale, unampelekea.
Oh, nitakupa.
Ngoja nimalize kula na ukija nakupa hela. Mara kuna mtu nimemtuma maji, ngoja akija nakuletea. Na maana siwezi nikakaa nikakusubiria wewe mteja mmoja, lazima niondoke. Na nikiangalia ni mteja wangu wa siku zote.
Unamwamini.
Unamwamini kwa sasa hapo. Baada ya hapo pia namshukuru Mwenyezi Mungu, pia biashara yangu ile pia ilinisogeza hatua moja nyingine. Kuna vitu nilinunua kwa kupitia ile ile biashara yangu ya ugali wa 1000. Ukiwa una malengo.
Ulifanya kwa muda gani?
Biashara ile nimefanya kama miezi 4. Nilikuwa napika ugali, dagaa pamoja na mlenda na mboga majani. Na ubwabwa na maharage.
Unakuwa unauza sasa kwa watu.
Nauza.
Na unakuwa uko sehemu moja unajua kabisa na wateja wako wanakufuata.
Yaani na walikopo wanakuja na nisipopika hawana amani.
Kwa sababu nilikuwa napenda biashara yangu na biashara yangu kupata dagaa haliwi na mchanga, mchele naanza kuchambua jioni na mapema. Sababu kuna watu wengine wanashindwa biashara yao kuijali kutokana na uharaka. Kwa sababu hata maharage jamani, ploni ndogo. Tavua wigi mimi maisha yangu ya Kiswahili, maana umenipeleka mbali.
Kumbusha mbali sana.
Yaani unajua umenipeleka mbali? Ah, sio kweli. Yaani umenipeleka maisha yangu ya Uswahili. Na wigi la nini? Mimi mzungu aka, sio shida zangu.
So shida zako kabisa.
Ah, sio shida zangu. Sasa hapa tunaelewana kwa wakati. Sijui umenielewa vizuri. Baada ya hapa, huu ndo mchemsho.
Unaweka kila kitu, unaweka nyanya hoho humo humo.
Yaani mchemsho unatia kila kitu humo humo. Huu ndo mchemsho, unatia kila kitu. Naweka nyanya jamani. Mchemsho. Yaani mchemsho unaweka kila kitu.
Okay. Uoga ukiachana biashara yako ya chakula, ni biashara gani ambayo umeifanya tofauti na chakula ambayo ushawahi kuifanya actually?
Biashara ambayo nishawahi kuifanya tofauti na chakula, nilikuwa napewa nguo na nauza kwa kuaminika, za kike, za dukani pamoja na nguo za mtumba.
Ah, za mtumba, za dukani. Ah, umefanya kwa muda gani?
Pia nimefanya kwa muda mrefu, sema tu changamoto, fanya kama unaona.
Changamoto ya?
Changamoto mtu akuzoee, asizoee biashara yako. Wewe ni mteja wangu wa siku zote. Leo utaniambia Suzy Bale leo niko vibaya, lakini niachie nguo moja nanunua, niachie hizi mbili, kesho njoo chukue hela yako.
Takupa hela.
Nikija sasa mtu ananiambia oh, mtu wangu hajanitumia. Oh, yule mtu wangu kaniambia sijui kesho, sijui yule mtu wangu si unajua mume wa mtu, lakini ndio hivyo ndio hivyo. Ndio alonirudisha nyuma kimalengo.
Okay.
Lakini sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, biashara ambayo nilikopo nayo nyumbani, biashara ya macho kwa macho, mkono kwa mkono, nguo unachukua.
Unamalizana hapo hapo.
Yaani sina maneno mengi.
Bado unaendelea kuifanya, si ndio?
Unanijua mimi sio kwanza biashara yangu hakitambui, nguo inaongea. Sasa utasema nayo, nikopeshe kama atakujibu. Utazungumza na mimi. Nikuleta maswala mkopo nakwambia twende asa. Kuna mikopo mingi, kuna mkopo shikilia dela. Kuna mkopo mpya kajificha wapi? Yuko uani, we Ugandi, we uzimii. Nipe tano utaki sikulazimishi. Habari ya mjini ndio hiyo.
Mkopo wa shikilia dela ukoje?
Ah, mgopo hatari huo. Unaweza hata ukasimamishwa na ndugu yako unaona kama asa. Ni hapa tu. Kumbe mtu anakusimamisha familia yako eh.
Unakimbia akusalimie, naelewa.
Wewe unajua watu wa asa, kumbe wala.
Nataka kuongea kwenye swala la mikopo. Changamoto ya mikopo ni
Tie chumvi mimi. Naeka chumvi sasa kwenye mchemsho wangu wa miguu ya kuku.
Okay.
Changamoto ya mikopo,
Kwanza ushakutana naye wewe, ushakopesha mtu labda, ukiachana na kama hivyo biashara.
mimi kwanza hela yangu ya moto. Kwanza mimi mwenyewe tu kitendo cha kuniahidi, wewe mdogo wangu niahidi tu Suzy Bale, ukitoka hapa nitakupa 20,000, mimi kwangu deni. Japokuwa umeniambia nitakupa, ina maana si yari, si lazima ni yali, ila kwangu mimi deni, mimi sitaki kuahidiwa.
Hiari. Kama mtu anataka kukupa akupe, asianze kukwambia oh nita.
Anipe
Okay.
mara una simu unasekati wale pochi yako ile pale naiona, usipofungua wallet yako kanipa mkononi, mimi nikaenda kitu gani?
Okay. Kwa hiyo hamnaga za nitakupa, nitakupa, nipe.
Sitaki ahadi. Hizo ahadi bibi maka, kama hizo ahadi za ndoa nishapata. Sasa ahadi gani unataka kuniambia wewe kwenye wallet yako?
Okay, tunarudi.
Utakuwa ni muongo.
Okay, tunarudi kwenye masuala ya jikoni. Ukishaweka kila kitu, unasubiri inachemka kwa muda gani ili ugeuze? Nilikuwa nataka kuuliza hilo swali.
Hii ninasubiri tu kidogo. Na geuza geuza tu pande zangu za nyanya hizi nazishindilia shindilia, ambapo napo najua nyanya imekata vipande vikubwa vikubwa sana.
Nifunike?
Lazima tufunike.
Okay.
Nikisha boost hapa naacha kama dakika kadhaa. Baada hapo nitachukua ndimu yangu, nitaikamua, nitatia huko kwenye mboga yangu.
Utachia huo. Okay. Tunarudi kwenye maisha asilia. Na mboga? Wakati tunasubiri ichemke ni bora tuendelee kupika mboga, si ndio?
Mboga ya majani, tuanze kukata mboga ya majani. Na hii mbona inawezekana? Tena inawezekana na inawezekana sana, kwa sababu kwanza huwezi kugombana na jirani yako. Manake kuna watu wengine sasa mpaka wamekuwa sababu vibakuli vinatembea jamani, kama mtu anatembeza sale. Uswahilini kiboko. Mdogo wangu, Uswahilini kuna mambo. Yaani unaona kibakuli kinatembea kama mtu anatembeza sale, anakualika shughuli, kumbe mtu anaomba mboga.
Watu wanaombaga mboga.
Wanachosha kwa kweli.
Kwa
Na vitu simple vinawezekana hivi hapa.
mtu anaweza kugongea, haya habari za saizi jirani, naomba mboga, nimepika ugali.
Fanya kama unaona.
Okay.
Mama nani?
Niko nakwambiaje? Ukinanili una mimi kidogo kwenye kibakuli.
Okay. Lakini kama majirani sinabidi msaidiane.
Sasa kuna majirani mwingine sasa ndo mtu make kusaidiana kupo na kuombana kupo.
Yes.
Umeona sasa kuna mwingine sana inakuwa is too much.
Kila saa kila siku jamani.
Kila muda na ukimnyima kosa, ugomvi, mnuno.
Roho mbaya bana huyu.
Hawajui kama hali ngumu ya dunia.
Kwenye upande wa wewe personal ya mahusiano yako, nataka kujua Suzy Bale umeolewa, una mahusiano?
Sina ndoa, sijawahi kutolewa barua, sina mume, mtumie, ila ni mama mwenye familia, mama mwenye watoto watatu.
Changamoto yako kwenye kazi unaoifanya na familia, kuna changamoto yoyote ambayo kazi unaoifanya na familia yako ambayo waga unakutana nao mara kwa mara?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi changamoto kwenye familia yangu sina, na wapo pamoja na mimi hatua hadi hatua.
Okay,
Kwa sababu pia ninachokifanya wanaona si kitu kibaya, hadi kwa mashabiki zangu.
na ni mashabiki zako?
Wewe ukitaka kugombana na Suzy Bale utagombana na mashabiki.
Na kwenye mahusiano, kwenye swala la mahusiano, ni kwa nini unahisi hauko kwenye mahusiano?
Mahusiano lazima mtu awepo kwenye mahusiano. Kwa nini siwepo na mahusiano?
Una mahusiano?
Mahusiano mimi si mtoto wa kike jamani. Vocha yenyewe tu ina mahusiano kwenye bando Ugandi. Vocha tu yenyewe ina mahusiano yake.
Okay, kwenye kazi ambayo wewe unaifanya, nataka kufahamu ni changamoto gani ambayo umekutana nayo wewe ambayo ni kubwa sana kwenye swala la mahusiano? Yaani ile kazi unayoifanya ambayo inakuletea changamoto kubwa sana kwenye mahusiano yako.
Hizi kazi zangu sina changamoto kusema kweli.
Uko sawa kabisa?
Si niko sawa.
Wanakuelewa wote?
Sina na changamoto, sina.
Sawa.
Changamoto sina kusema kweli.
Na unahisi kwa nini watu maarufu wanapata changamoto kubwa sana kwenye mahusiano?
Kutokana na mambo yao. Ile unajua mahusiano yako hivi, unapokuwa na mahusiano, naweka mafuta jamani kwenye mboga yetu, mapishi yetu ya leo.
Weke mafuta.
Watu wengi wanakuwa hawa move sana kwenye mahusiano yao kutokana wao wenyewe jinsi wanavyojiweka. Sababu mahusiano mtu yote anajua kama yule fulani ni wa fulani. Sema wao sasa inakuwa kama ile, yani ile sijui nisemeje, nashindwa jinsi ya kuongea. Yani mtu amejivesha joho, yani kwa kuamini hatoki. Yani anakwambia wa ndani wa ndani, wa nje atabaki nje, wa nje ndani aingi na wa ndani nje atoke. Na inawezekana wa ndani pia akatoka nje na wa nje ndani akaingia. Inawezekana.
Okay.
Nimesahau vitunguu jamani vidogo, lakini takatia kwa juu. Kitunguu kipo.
Kipo. Samahani.
Na kanga jamani, atia mboga yangu ya majani.
Je.
Huu unaitwa mchemsho. Mchemsho usiokuwa na mambo mengi. Haya ndo mambo ya uswahilini, mtu ana haraka. Kila kitu nakatia juu kwa juu. Na ikitoka hapo uamini.
Samahani. Je, kitunguu kingine kwa? Kitunguu.
Naweka chumvi jamani kwenye mboga yangu ya majani mapema ili nisije kusahau.
Unataka nyanya?
Kitunguu tu, nyanya siweki. Mchemsho una nyanya, mboga ya majani nyanya, kweli testa unapata wapi ya ladha? Huwezi kupata test. Kitunguu sisi waga tunaekaga juu na mapana sana, mapana 60 ya.
Unataka kisu tupunguze?
Naomba kisu mwenzangu, sio kweli. Na mboga ya majani sio mpaka ukaange kitunguu, yani unakatia juu kwa juu. Umeona kama hivi? Yani mimi hapa yani chakula cha haraka haraka, kama una mambo yako hata usiku ya haraka haraka, hii inawezekana.
Kwa hichi ni kama tuseme tu chakula cha haraka. Mtu kama Okay. Sawa kabisa. Kwa hiyo chakula sio cha Kiswahili tu, hichi ni chakula kwa ajili.
Yani huu ni uswahili kwa sana. Mambo ya uswahilini na anawezekana.
Okay.
Sio mpaka uanze kitunguu ukaange, haiwezekani. Yani kila kitu naweka humu humu, yani kila kitu. Umeona kama hivi? Yani huu ndo unaitwa uswahilini.
Hivi Suzy, ni kitu gani ambacho wewe unajua ukiwa mtu ambaye anafahamika, kuna vitu vingi watu wanakuwa hawajui kupitia kwako mpaka ushare. Ni kitu gani ambacho wewe unacho cha kitofauti ambacho Watanzania hawakifahamu?
Mimi kwanza Suzy Bale niko kawaida. Watu wanafeli kitu kimoja, kila kitu wanaweka wazi. Umenielewa eh? Mtu kanua kiwanja, basi atataka achukue shooting kamera, hili ndo eneo langu, basi itabaki kwa eneo ujengi ngo.
Na licha ya kujenga, utashangaa kiwanja chenyewe pia unaweza ukakisahau na kiwanja cha kwako.
Yeah.
Kwa sababu kama kiwanja umenunua kwa faida yako ya familia yako, unamuonesha nani? Show off unamletea nani? Wanakuja kufeli kwa mambo yao. Ndio maana kuna mtu anaweza akakutesti. Sababu kuna watu wengine wapo, mtu anatamani afike hapo. Anatamani tu ajulikane tu. Unajua kuna mtu mwingine anatamani ajulikane tu, awe na umaarufu, lakini asipate chochote kitu.
Bas.
Alafu nashangaa wewe unakaa na watu wakubwa, yeye hata siku moja hajawahi.
Ni kweli?
Kwa hiyo ndipo hapo mtu yuko lazi asile, asivae, akafanya kitu anachokitaka yeye kwako.
Okay. Okay. Kwa hiyo ni vizuri kufanya siri.
Ni vizuri kwa sababu ni kwa faida yako wewe mwenyewe.
Tunaongelea kwenye swala pia la watu wanaofahamika, mastaa. Wewe ni moja ya watu ambao wanafahamika. Unahisi kuna umuhimu gani wa kuficha masuala ya ndoa, harusi, watoto, familia? Yaani wewe kuwa unajulikana haimaanishi kuleta familia kwenye swala lako zima la kufahamika. Unahisi kuna umuhimu gani wa kuficha vitu vyako vya muhimu? Kwa mfano kama tumeona juzi Diamond alipost ameoa. Watu Tanzania ikashangaa sana kwa sababu tushazoea wale watu ambao wakifanya kitu lazima wakiseme. Hatujazoea usiri. Kwa hiyo wewe unaliongeleaje hilo swala?
Ni hivi kwamba unapoingia kwanza kwenye mahusiano, bora mtu umwambie labda una watoto au nimeshawahi kuoa, ila mke wangu nimeachana naye, ila watoto wangu nawazingatia. Kwa hiyo yani ipo hivyo, iko hivyo, iko hivyo. Sasa umeona kama hivi wameficha, imekuwa si, lakini kwenye talaka imekuwa bayana. Sasa maana unaambiwaje?
Unahisi hiyo talaka ni ya kweli au ni maneno ya watu?
Yani kwamba sasa hapo ukweli wanao wao, hatujajua bado, je ni kweli?
Yes.
Lakini tunaona kwenye pilika pilika zao, dada mdogo wangu alikuwa hana furaha. Lakini mimi namshauri kitu kimoja, awe tu na furaha. Unajua kwa sababu gani? Mpaka dakika hii Zuchu ni mke wa halali na mumewe ndo Diamond. Na Zuchu hata akifa leo kesho afufuki na mbwa, anafufuka na mmewe kwa masuala ya dini. Nimeingia kwenye dini sasa. Kwa hiyo yani hata wakasema oh, na pia wazazi wanakuwa wasipende sana kuingilia mahusiano ya watoto wao kwa sababu
Okay.
umemwona Aziz Ki alisimama kiume. Aziz Ki mwanamme, yani yule ni mwanamme, nimemsifu.
Yes, yes. Alichagua yeye mke wake akamuoa.
Watu wakamponda wakasema kwamba nani mama yake mzazi. Unajua leo hii mama yako mzazi anakwambia huyu ndo sahihi. Baadaye pia hata mwingine nao ukimletea atakwambia ndo sahihi, huyu sio sahihi. Kwa hiyo utakuwa na wanawake wangapi? Wanawake wapo wengi na wazuri wapo ko mjini. Je, mwanamke sahihi utampata wapi ambaye mwanamke mwingine hawezi Samara? Maana Samara anasemaga waja, lakini kuna mwingine hawezi. Pamoja una magari yako, una spend naye.
Kabisa. Una kila kitu lakini anashindwa.
Mwingine yuko lazi tu, kama mimi niko lazi tu, nile miguu yangu ya kuku na sio shida zangu, na maana huyu ni kuku wala sio miguu, kuku.
Uvumilivu.
Nikimzungumzia kuku namzungumzia miguu, namzungumzia kichwa, namzungumzia utumbo. Utaniambia nini?
Huna cha kukwambia. Hamna cha kukwambia.
Sasa kuna watu wengine labda hawajui. Hebu mama wewe jaribu kwanza kuvaa kiatu cha yule mtoto. Kama utaweza, jaribu kwanza kuvaa kiatu. Yeye mbona hamtaki mumewe? Na mwanae kamwambia baba, watu wanampa ushauri, ndio ilibidi awe naye mpaka leo. Yeye mbona hamtaki? Kwa nini hamtaki?
Kwa nini apangie watu sasa?
Nehe.
Kwa unaona
Sasa mwisho wa siku utamkuta mwanamke mwingine ndo asojielewa, umeelewa? Mama anakuambia, mama mkwe anaweza kukwambia it's up to you, ndo mimi nakwambia it's up to wewe. Sababu mama mwingine Kiingereza hatujui, lakini kuna mtu jana akaniambia it's up to you, nikamwangalia nikamwambia it's up to wewe. Unaniambia mimi it's up to you, nikamwambia it's up to wewe, dadeki.
Kwa ujumla unapenda kuwashauri wazazi wasiingilie.
Kwa ujumla napenda kwa ujumla napenda kuambia tu wazazi, jamani, mtoto anaposema huyu ni mwanamke wangu, anaposema mama huyu ni mkweo, kubali huyu ndo mkewe. Sasa we mwanamke unayemtaka wewe, ndio maana wako wengine wanasemaga ule mtoto ana rana, hana adabu, hana hata rana. Umeona mambo yenu wenyewe, saa nyingine nyinyi wakwe. Mwisho wa siku mtoto atakwambia haya mama, maana naona unanifatafata sana. Haya, kwa nini unamgawa mwanao kama pipi? Kwa nini usimchukue wewe? Utamwona mtoto wa watu ana tabia mbaya, utamwona mtoto wa watu hana adabu. Adabu anayo, wewe ndio unavyotaka. Kwa nini usimchukue wewe? Mpaka umpe mtoto wa mwingine wa mwingine, wewe umtaki. Kwa nini usimchukue wewe mwanao? Iko hivyo.
Unahisi kwa nini wazazi wanakuwa wanakataa ndoa? Yaani unakuta anakataa mtu, anasema wewe simtaki bwana, mimi nataka wewe mtu mwingine ila huyo hapana.
Ukiona hivyo huyo mama ananongwa na anaila. Wewe jiulize wanawake wangapi? Wewe kila mwanamke umtaki. Kila ataenda kumchukua mwingine kakuletea, unaambiwa anampenda, anampenda, ikiwa 1 month, miezi miwili hamtaki. Anakuja mwingine, huyu ndo mkwe wangu, huyu ndo, na maana huyo mama kizabizabini, yani mama huyo anogi.
Nakuja guys, nakuja mama.
Yaani huyo mama anakuwa anogi. Jamani, nageuza mboga yangu ya majani. Sio shida zangu.
Nageuza mboga yangu ya majani. Naona sasa hapa mboga yangu ya majani iko tayari. Jamani, mboga yangu ya majani hapa sasa iko tayari. Napoona sasa hapa uji umechemka, ndipo nachukua unga, ndo nitapoanza kusonga ugali. Sasa nausubiria uji wangu uchemke ili nianze kusonga ugali. Ndio maana sasa hivi jamani, zamani miguu ya kuku, vichwa, utumbo tulikuwa tunapewa bure. Lakini sasa hivi miguu ya kuku, utumbo, vichwa sasa hivi sokoni ukienda bure upate, uende na muamala wako. Zamani watu walikuwa wanapewa bure, ilikuwa haina dili. Miguu ya kuku, vichwa, utumbo haina issue, lakini sasa hivi unapanga foleni kununua, watu wanafanya mboga. Sijui nani alotambua utabiri huu. Sasa hivi mpaka watu wanaenda kununua kuku sasa hivi, niwekee shingo, weka ile miguu mbona sijaiona? Weka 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 weka. Kizamani watu tukienda tunapewa bure, lakini sasa hivi imekuwa biashara. Hakikisha uji wako unaposonga ugali, hakikisha uji unachemka. Wengi wakiona tu uji umeshachemka kidogo, kati ya unga, huwezi kutoka ugali, lazima utatoka midabwada. Ndio maana mtu mwingine, mtu mwanamume mwenyewe hata ukimpa ugali mwanamume anajua kabisa ugali umeiva, huu ugali mbichi. Kwa haraka mwingine akiona tu maji yamechemka kidogo tu, kashati ya unga. Maji ya uji yakichemka vizuri, wala kwanza ugali haukupi tabu kusonga, wala ugali haukupi shida, unaiva haraka na unamaliza mara moja. Sasa na hapa naona uji wangu unachemka na unanilizisha, ndipo nachukua unga naanza kuweka ili nianze kuendelea na zoezi langu la kusonga ugali. Zoezi la mboga, mchemsho wa miguu ya kuku na mboga yangu ya majani pembeni nishamaliza. Sasa naenda kwenye zoezi la kusonga ugali. Na mimi naunga sasa. Ndipo hapo naanza kusonga ugali wangu. Oh, Suzy Bale, maneno mengi, jiko haliwezi. Nani kakwambia? Saba sio Suzy Bale mie. Kweni kula sikujui. Ukimwona mwanamke apendi jiko basi huyo sio mtoto, sio mwanamke huyo. Huo mwiko wenu kiboko. Yaani plastiki plastiki. Hapa zoezi langu naona nishalimaliza.
Natafuta sahani. Lazima kwanza nisuuze sahani yangu kwa usalama, japokuwa ipo kwenye kabati na niliviosha vyombo vyangu, lakini kwa usalama kutokana na vumbi vumbi nini kiafya, lazima kwanza nisuuze sahani yangu. Mimi mwenyewe kwanza nijilizishe. Sio mtu tu akimaliza kusonga ugali basi kisa vyombo aliosha viko kwenye kabati, basi akichukua tu kamaliza hanaweka. Sio kweli. Hapa mimi ndo nishamaliza, naweka ugali wangu kwenye sahani yangu. Huu ndo ugali wetu wa Uswahilini.
Jiko za mzima. Wewe si uswazi. Ndio hilo.
Hapa ndo ugali wangu ushakuwa tayari. Baada ya hapo pia nitaangalia usalama wa eneo langu la jikoni. Manake kuna mwanamke akishapika tu meza likapika basi yeye kamaliza. Kwa hiyo lazima kwanza niangalie usalama wangu wa jiko nilipopikia. Hapo ndo nitasema kweli Suzy Bale nishamaliza kazi yangu ya jikoni. Na lazima pia ukishamaliza, maana sasa hivi watoto wa kike mtu akishasonga ugali basi sufuria hailoweki, mwiko hausafishi, huyo atakuwa sio mtoto wa kike, huyo atakuwa jamani, mpaka naogopa. Baada ya hapo sufuria yangu nililopikia ugali nitailoweka na mwiko wangu nitahakikisha kabla hata kula ugali wangu, mwiko wangu kwanza nimeuosha na sufuria yangu kwa juu nimekwangua kwangua. Nadhani wakubwa wenzangu tunaelewana, ili ni funzo kwa wanawake wengine. Maanake sasa hivi masomo anakuwa mtu tu anapewa usomo, lakini maana ya somo hajui. Yeye akimuona mwali anafanya kumwambia tu msimlishakutana basi huyo mumeo. Lakini kuna vitu pia wali wetu wanafeli mpaka mume anakuja kushtakia, inakuwaje? Hapa natoka na sufuria yangu nilopikia na usuuza mwiko wangu wa ugali kwa mwanamke alochezwa, anayejielewa, anayejitambua. Nimetoa kwenye kabati, lakini kwa usalama wangu sijakuwa nayo makini, nimesuuza tena. Sasa ndo naanza kupakua mchemsho wangu wa miguu ya kuku, pamoja na utumbo. Unaambiwa jambo ni moja tu mchana wa leo. Huu ndo mchemsho wa utumbo na miguu ya kuku pamoja na vichwa. Bila kusahau pilipili yangu bado ipo, haijapasuka, ila kuna kiharufu fulani hivi cha damshi kwenye mboga, inapendeza. Huu ndo mchemsho. Hapa ndo pishi langu la leo limeishia hapa. Baada ya hapo pia na upishi wangu wa mboga ya majani. Ugali bwana la yake mboga ya majani pembeni. Nimesuuza kisosi changu mwenyewe cha mboga yangu ya majani kwa usalama wa afya. Nachukua mboga yangu ya majani ambayo nimekatia kila kitu juu. Hapa ndo nishamaliza kwenye kutenga mboga yangu. Sasa napeleka table kwa ajili ya kwenda kupata riziki.
Mbali ya mjini, miguu na vichwa, mboga, na inawezekana we mwenye familia yako uko single, jambo likaenda kwa wakati mchana. Tunaendelea na kipindi chetu Twende Jikoni. Nipo na Official Y meneja kama meneja, sio shida zake ndugu yangu yalonikuta. Twende jikoni hapa hapa. Dada anaongea.
Toto umepika nini?
Nimepika ugali na mchemsho wa miguu ya kuku na mchicha pembeni, hiyo nimekaanga. Anataka kuanza, ananiambiaje? Chukua kitunguu, anza kukatakata, anza tu kitunguu, katia nyanya, anza kama unakanga. Nikamwambia mchemsho upiki hivyo bibi wewe. Kwenda. Na hapa siondoki, nakula auli, ndio maana nikakupigia simu uje kwa haraka. Na ungechelewa, ningekula mimi mwenyewe, unanijua unanisikia. Yaani hapa tungekula mtu tatu.
Na hii mboga gani?
Hiyo mboga majani pembeni, hiyo zinaitwa kama amsha.
Amsha amsha.
Inaitwa boost. Yaani hiyo kama nimekuboost, yani unajua mchemsho ndio lazima uwe na kitu cha kuboost. Ndio mboga majani.
Okay.
Karibu.
Asante.
Suzy Bale na mdomo kupika ajui, nani kakwambia? Twende tuone upande wa mapishi. Utajua ujui. Dada na maswali yule.
Mm.
Sijui ana ndoa au maana apike kwake. Ndio mambo ya kila siku la kwa mantilie.
Unajua mimi sijawahi kula hii nini.
Mchemsho wa miguu ya kuku. Ah, ndio maisha yetu ya Uswahili, nifanya kama unaona. Bismillah. Hii niko na bajeti vyangu, naona sielewi bajeti zangu za hapa na pale, ndio nakuwa natumiaga mara nyingi hiyo. Ni mambo anajua kuku.
Kuku.
Ni kuku sasa, kichwa, miguu, tumbo si kuku. Kama mtu umekula kuku tu.
Kwa hiyo hapo ukiulizwa Suzy inamaanisha kwamba umekula ugali na kuku.
Na
Sio kwamba ugali na miguu.
yaani nakwambiaje, wewe ukimaliza kunawa akamfuata mtu mwambieje, hebu ninuse mkono wangu, unahisi nimekula nini? Nakwambia umekula ugali na kuku.
Mm.
Hiyo miguu unajua wewe, kanitangaze sasa. Tumekula kuku. Umeona mchemsho kwa marriage eh?
Yeah, uko vizuri.
Mambo yako hot hot.
Mhm.
Sina gabaya. Unaonaje mchemsho wa miguu ya kuku na utumbo?
Ah, uko vizuri Suzy. Unajua sikutegemea kabisa kama naweza nikaendelea kula kwa sababu nimeshakula nilipotoka. Lakini uko vizuri.
Si vitu vya hamu hivyo.
Mm.
Hivyo Official Y.
Mm.
Uliwaza nini na ulifikiria nini mimi kuni management katika mambo yangu haya?
Kwa kumanage. Kwa sababu una kitu. Unajua sio kila mtu ambaye anajua kama ana kitu. Si unajua sio kila mtu anajua kama ana kitu mpaka apatikane mtu ambaye mwenye muono. Kwa hiyo baada ya kukuona una kitu nikasema kwa nini nisikusupport?
Hivi hupati shida na mimi labda katika kunisukuma katika mambo yangu ya biashara, mambo yangu ya kazi? Maana Suzy Bale mimi naekaeka ujue.
Mm.
Wewe upande wako kwangu mimi yani unalionaje au unalichukuliaje?
Ah, wewe mwenyewe unajua hata hapa na nilikwambia ufike, umefika wewe alafu mimi ndo nikakaa.
Asa na mimi ndo nishambalasa mtu aliotuleta. Wewe kama wewe hivi unachukuliaje upande wa pili?
Ah, baadaye inabidi nimtafute niongee naye vizuri nijue ilikuwaje yani mpaka ukambalasa. Kwa sababu wewe mpaka mtu umemkimbiza inamaanisha huyo hajajua kuishi nawe vizuri kwa wakati huo labda.
Nimemwambia nataka nipike mchemsho.
Mm.
Anataka mimi nipike roast. Ndo sababu mimi yule dada kumbalasa.
Mm.
Mchemsho mchemsho, roast roast. Na roast nayo kila siku ukiwa unakula halina taste wala appetite.
Mm. Na wewe unajisikiaje mimi kuwa meneja wako?
Najisikia raha, najisikia furaha kwa sababu kazi napata kila mahala, kazi napata kwa wakati, na enjoy na furahi.
Okay. Mbona ugali mtamu? Uko vizuri.
Kichwa hiki ndugu yangu. Usiogope maisha Uswahilini nini? Hebu ndo sasa ndo Suzy Bale ndo shamtaka mambo ya Uswahilini.
Kichwa
Iko kichwa tamgua kuku ni kuku. Wewe unapomzungumzia kuku ndo huyo.
ndio kinapoiwa.
Ni yule yule, si mwingine Suzy Bale, malkia wa Uswazi, mtu na Uswahili wangu. Nyuma kamera niko na kameramani, sio shida zake. Upande wa kuedit hana umauma za hapa na pale. Mambo ya Twende Jikoni. Hapa pembeni niko na Official Y manager kama manager. Wiki ijayo tena. We utaki, we upende kujifunza kupika, mtoto wa mkike, mtoto wa kike lake jiko. Usijite mtoto wa kike udai tu wa kuzunguka, kazi ya kushikilia dela. Mtoto wa kike twende jikoni. Jikoni kuna nini? Jikoni kuna mapishi mengi. Leo biliani, leo tumekula mchemsho wa miguu ya kuku. Alokula kala. Huyu naye ni kuku. Nani kakwambia sio kuku? Baada ya kichwa, utumbo, miguu, ndo kuku mwenyewe huyo. Twende tuone.